Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa kutinga hatua inayofuata kunako kombe la Azam Sports Federation Cup, ikiwa uwanja wa Benjamin Mkapa mpira umemalizika. Ni kati ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na JKT Tanzania. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba waibuka kidedea cha bao 1-0, bao pekee lilofungwa na Kibu Dennis, mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mnamo dakika 27 kipindi cha kwanza aliweza kupachika bao hilo lilodumu mpaka mchezo unamalizika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo Simba wao ndiye wameibuka kidedea kunako mchezo huo hapo. Na kama ambavyo uliweza kuona, kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba leo kilikuwa na mabadiliko makubwa. Baadhi ya wachezaji wakongwe ambao tumezoea wakiwa wanaanza kunako kikosi cha kwanza leo hawajaonekana, hasa tukimzungumzia mlinda mlango nambari 1 wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Aishi Salum Manula leo hajaonekana uwanjani, sio kunako kikosi cha kwanza wala sio kunako bench, hajaonekana, bali kunako kikosi cha kwanza alikuwako Beno Kakolanya ambaye hajaruhusu bao. Pia kunako upande wa akiba alikuwako Ali. Kwa hiyo hiyo yote ni kocha Pablo anaonyesha maufundi yake jinsi ya kuweza kupata kikosi bora zaidi kwa msimu huu, ikiwa wadau mbalimbali wamekuwa wakizungumzia kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu huu hapa hakijawa bora, hakijawa na viwango kama ambavyo ilikuwako kunako msimu mitatu minne iliyopita. Ukifananisha na msimu huu mambo sio mazuri sana, lakini kwa ujio wa kocha Pablo tunaona anazidi kukinoa kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, anazidi kumjaribu kila aina ya mchezaji ambaye yuko ndani ya kikosi ili kuweza kumtazama vizuri uwezo wake, kama ambavyo umeweza kuona kikosi ambacho ameingia nacho leo uwanja wa Benjamin Mkapa kuikabili JKT Tanzania, na hatimaye wameweza kumkabili mjeda huyo hapo kwa kumpachika bao 1-0, bao pekee lilofungwa na Kibu Dennis. Na kipindi cha pili hakuna ambaye ameweza kuona nyavu za mwenzake, sio JKT Tanzania wala sio klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Unauzungumziaje mchezo? Unazungumziaje kikosi cha kocha Pablo ambacho ameanza nacho leo? Tuachie maoni yako, na kama hujasubscribe fanya hivyo ili uendelee kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa.